Kwamba ukipewa microphone, go to the point.
Yes. Go to the point. Na mimi nataka kuongea.
So tuambie wewe. Naam.
The reason why Governor Barasa deserved to be number 47 out of 47.
Yes.
Kwanza, control of budgets, wakati alikuja hapa kufanya assessment yake, alisema Barasa ametumia 3% pekee kwa development.
Yes.
Na wakiangalia development was wakicompare na Oparanya, this guy had Kakamega County was the only county yenye record negative development growth. You understand? That's the first parameter.
Yes.
Like Kakamega County has recorded a negative growth in development.
Yes.
Kumaanisha wakati Oparanya alimpatia ile kijiti, badala ya kukimbia akienda mbele, yeye amerudisha county nyuma.
Nyuma.
Number two, according to the office report ya Auditor General, Governor Barasa amededuct more than 675 million on statutory deductions and he has not remitted even a single cent to the relevant bodies and authorities, including SHA, including LAP Fund.
Yes. Those are the things. Yes. Yes.
Mfanyikazi wa county hawezi tumia SHA kwa sababu ile pesa ambayo alikatwa kwa payslip haija reflect kwa SHA. Kwa hivyo wafanyikazi wa county wetu tunaongea saa hizi hawezi wakatumia SHA. Hiyo number 2. Number 3, zile projects ambazo Barasa alipata, hakuna project ambayo Barasa, like he doesn't have a milestone project unasema alianzisha na akakamilisha.
The flagship projects.
The only project yenye Barasa amekamilisha ni ile level 4 hospital ya Butere na Goons.
Na hiyo kidogo, na hiyo level 4 hospital ilianzishwa na Oparanya.
Then ilianzishwa na Oparanya. Now all the other project amenyang'anywa, amepewa kwa national government, including Bukhungu Stadium, unaona, including level 6 hospital. Number 4, zile projects ambazo zinafaa zifanywe na national government, Barasa ameona kuwa national government imechukua project zake, yeye he doesn't understand the functions of devolution. Anaenda kufund projects za national government.
Kama gani?
Kama Mukumu Girls High School playground. Barasa anatumia 5 million kwenda kujenga Mukumu Girls High School playground. And we know very well that secondary schools, those are function of the national government. Another project ni ile ya Kakamega High School national nini playground. Barasa anatumia pesa kwenda kukamilisha pale. Something else, Barasa anatumia ile pesa ambayo ana collect, anatumia exorbitant charges. I will talk about, unaona hii gate C yenye iko opposite Quickmart. Iko na pila mbili alafu na hizi taa za gypsum hizi. Barasa has spent 2.5 million kujenga hiyo gate.
So anatumia 5 million kujenga uwanja, lakini anatumia 5 million kujenga hiyo uwanja
Kujenga uwanja ambayo ni ya national school. Na hajapeana bursary kwa nini?
Na hajapeana bursary. So unajaribu kusema kwamba county government iangazie zile devolved functions.
For sure.
Bonga na Cleo.